Umoja ni nguvu, msemo unawapa shime wanavijiji wa Mahanya na Urimi katika kaunti ya Siaya. Wakazi hawa wamejitokeza kutengeneza barabara hii, shughuli ambayo imewashinda viongozi wao kwa miaka mingi, kwani wamekuwa wakiahidi bila ya utimizaji. Ushirikiano wao sasa umeifanya shughuli ionekane ndogo sana, kwani iliwachukua saa chache kuifanya.
Wanaambia sisi, pea sisi kura, pigia sisi kura, alafu nitengeneze barabara. Tunapiga kura sisi wote Mahanya, tunafanya kura inakuwa block. Alafu saa ile tumesha wapea kura, tumewaambia tu waende kwa mabaa.
Kulingana na Daktari Joseph Okweso, iliwagharimu juhudi za wenyeji kuweka rasilimali zao kwa pamoja kuhakikisha kazi hiyo imefanyika, kwani shughuli za usafiri, biashara na hata masomo zimetatizika kwa miaka mingi kwa sababu ya barabara mbovu.
But unfortunately, we have had situations or scenarios, especially during rainy seasons, when they cannot even be able, they are not even able actually to transport their fish, their farm produce to the tarmac road before it can be transported further for marketing. Why? Because when it rains seriously here, nobody really moves, even on foot, it becomes a serious problem.
Kasisi Jojo Tieno vilevile amesema kunapokuwa na msiba huwalazimu wenyeji kubeba maiti mikononi ili kufikishwa nyumbani kwao kwa mazishi, kwani wenye magari walishindwa kutumia barabara.
When our dead people die, we just carry them from that main road until we reach here. We have got mothers, sometimes expectant mothers who want to go and give birth to young babies. Sometimes we just roll them using the wheelbarrows until we reach the other side. We have got young children who are going to school. They cannot walk to school because of the mud.
Wenyeji hao wamesuta wanasiasa ambao wamekuwa wakitumia barabara hiyo kama ajenda ya kisiasa wakati wa kura na kutotimiza ahadi baada ya kushinda uchaguzi. Sasa wamemtaka gavana wa kaunti hii James Orengo ahakikishe kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa katika maeneo yao.
We need a market. We need nursery because this is a village where we lack a school. Even a nursery, we lack it. Now, when you are coming back here, remember those.
John Makuba, K24, kaunti ya Siaya.